Mtazamaji, na moja kwa moja mie nakunjua jamvi hili na taarifa kuwa ni takriban mwaka mmoja tangu Wakenya washiriki kwenye zoezi la uchaguzi mkuu, huku wengi wakiwa na matumaini kwa viongozi waliowachagua kuwaongoza kwa kipindi cha miaka 5. Nampisha mwanahabari wetu Dan Dunde na Bwayo akiwa kaunti ya Kakamega na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Wakazi wa Kakamega wanasema kuwa bado hawajaona viongozi waliochaguliwa wakitekeleza wajibu wao kisawasawa. Wamepongeza Rais William Ruto kwa hatua ya kuweka ruzuku kwa mbolea, japo wakamtaka kushughulikia bei ya bidhaa zingine kama vile mafuta ambayo imefanya gharama ya maisha kuwa juu.
Kwa upande wangu mimi, rais alituahidi ya kwamba tumpe mwaka mmoja, so ikafika mahali akasema kwamba tumuongeze mwaka ingine ikuwe miaka 2. Kutoka rais achukue uongozi, kama mimi, ile kitu amefanyako ya muhimu ni mbolea. So kwangu mimi ninaona kwamba rais ako vizuri upande wake, lakini pia aanze kushukisha bei ya vitu chini, kwa sababu ameshashika uongozi na sasa amemaliza mwaka mmoja, aanze kurudishia Mkenya apate nafuu.
Ulituambia pesa mfukoni, maisha mazuri, so hatujaona hiyo maisha mazuri.
Mmoja amefanya wale wanaume wavivu wamejaribu kung'ang'ana mpaka siku hizi wana hustle. Na muomba alisema mwaka mmoja tutakuwa tumelipa madeni, na yenyewe nimeona tumelipa madeni tumemaliza. Kitu yenye anaweza kumbuka saa hii mafuta, tunaomba tu mafuta peke yake atushikishie chini.
Wakizungumza mjini Kakamega, wakazi hawa wanalaumu viongozi waliochaguliwa haswa wabunge kwa kuingia kimya baada ya kura na kuwataka kuzinduka na kutekeleza wajibu wao.
Kwamba waheshimiwa wenye tulichagua wote kuanzia kwa MCA wangu wa chini na governor na MP, kusema kweli hakuna kitu anatusaidia kama sisi watu wa Kakamega. Lakini kama gavana tunasikianga tu nduru ya gari yake ikipita ndio tunajua gavana anapita, lakini upande wa mipango sijaona mpango yote yenye amepanga hapa Kakamega. So naomba ya kwamba gavana mahali yako wakati wa saa hii ajaribu kupanga mikakati, especially sisi watu wa bodaboda. Wakati tulikuwa kwa kampeni yake alituahidi vitu mingi. Oh, atafungulia vijana spare part ya pikipiki, oh, atafungulia nini, lakini mpaka saa hii hakuna kitu.
Mbunge wetu si wazuri kwa Western. Mbunge wetu kama sasa tuseme Titus Khamala amepotea, huyu haonekani na atusaidii. Mambo na bursary hizo, hata ukienda unasungushwa karibu hata miezi 2 huwezi pata hiyo kitu, unaambiwa enda utarudi, enda utarudi. Sasa anatusaidia na nini? Huyo ndio tunaona hatusaidii kazi.
Wameguzia pia suala la barabara na kampuni ya kusaga miwa ya Mumias kama baadhi ya ahadi ambazo waliweza kuahidiwa na hawa viongozi, wakishangaa jinsi maendeleo yataweza kuafikiwa iwapo ahadi hizo zinaendelea kuwa tupu.
Wale viongozi wetu ambao sisi tulichagua hivi wanatembea na magari, lakini hatujaona wakikaa chini wakitusaidia ile mambo ambayo tuliwatuma huko. Kazi yao ni kupita kwa hii town wa kutupatia shilingi 50. Shilingi 50 haiwezi saidia sisi watu wa Kakamega. Tunataka waanze kuwa na mikakati ya kusaidia watu wa Kakamega. Kuna yale mambo ambayo rais alisema ya kwamba atatutekelezea.
Tumesikia wakiongelea mambo ya Mumias, na rais kila wakati alikuwa akiongea kwamba anahitaji vijana wapate kazi. Vijana watapataje kazi kama hata sahi kama potali sahi wamefunga?
Hawa viongozi wetu ambao sisi tuko nao na wako karibu na rais, akili yenu mumeweka wapi? Ama sisi mnataka sisi viongozi hizi vijana tufanye namna gani? Kwa sababu tuliwatuma huko mtusaidie. Lakini hiyo ahadi ambazo rais alisema msipompelekea muulize rais namna gani, ni nani atatusaidia sisi kama watu wa chini?
Wakati huo huo, wananchi hawa wamesema hawaoni maana ya mazungumzo kati ya Kenya Kwanza na Azimio, wakisema kuwa ni kuharibu muda, kwani kura ziliisha na sasa kile wananchi wanataka ni kupata huduma kutoka kwa serikali iliyopo.
Na sisi kama Wakenya tunataka kazi iendelee. Mwaka mmoja imeisha. Kama kuna Azimio nafikiria kwamba kuna mazungumzo angali wanazungumza, waachane nayo, waache wana Kenya, president mwenye yako ambayo ni Ruto afanye kazi yake. Muda ikifika basi waende mambo ya election.
Ukiangalia ile tumbo chote ambao wako nayo kama Kimani Ichung'wah yale ambayo anayotamka, unaona kwamba hata kama watakaa kwa meza ni kama hawataenda mahali, ni kama yani tu ni kwamba wanataka wafurahishe Wakenya. Lakini kusema ukweli, mimi ningekuwa Mr. Odinga, singe mambo ya kuongelea mambo singeenda kwa mambo ya kuongelea kwa meza.
Ingekuwa ya kwamba sasa ni wachana na wao, nianze kujipanga kama 2027 nipange vijana wenye watang'ang'ana na huyu Ruto, lakini mambo ambayo wanasema kwamba wanaenda kuongelea ati oh, wanaelewana, hakuna kitu hapo.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.